Nani yupo tayari kwa dansi la Fiesta hapo kesho katika viwanja vya Posta Grounds? Najua upo tayari, lakini kwa sasa twende viwanjani tukaangalie yaliyojiri katika viwanja mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Jacob Mbuya, karibu na tunaanza na taarifa inayohusu shirikisho la mpira wa miguu Afrika Mashariki CECAFA limewapongeza Watanzania kwa kuweka rekodi ya kuwa na idadi kubwa ya mashabiki katika michuano ya CECAFA Challenge kwa wanawake. Na wadau wa soka la wanawake Rani Sanitary Pads wamewaunga mkono timu ya taifa ya wanawake Kilimanjaro Queens, wakati huo huo Kilimanjaro Queens kujiandaa kuwavaa UGANDA katika mchezo wa nusu fainali utakaofanyika kesho katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi, ambapo utashuhudiwa na mwenyekiti wa TAMU wa taifa Joyce Shebe. Taarifa kamili anakuja nayo hapa James Andrea Tupa Tupa.
Shirikisho la mpira wa miguu Afrika Mashariki CECAFA limewapongeza Watanzania kwa kuweka rekodi ya kuwa taifa la kwanza kuwa na idadi kubwa ya mashabiki tangu kuanzishwa kwa michuano ya wanawake inayoendelea nchini kwa sasa. Mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka nchini TFF Oscar Milambo ametaja sababu ya kuweka kiingilio katika michezo ya nusu fainali na mchezo wa fainali.
Watu walikuwa wanaingia uwanjani bila kutozwa kiasi cha aina yoyote, lakini kwa sababu ya kucontrol idadi ya watu wengi wanaoingia uwanjani kwenye nusu fainali na fainali, kutakuwa kuna kiingilio kidogo ambacho of course tunaamini kwamba hakiwezi kuwakwaza watu wengi kwa sababu kitakuwa ni rafiki.
Na wadau wa soka la wanawake nchini wameguswa na matokeo mazuri walionyesha timu ya taifa ya wanawake Kilimanjaro Queens katika mashindano ya CECAFA Challenge kwa wanawake. Wadau hao wameamua kuwazawadia wachezaji wa Kilimanjaro Queens bidhaa mbalimbali kwa matumizi yao binafsi.
Na sisi tukiwa wanawake tumeona tuna kila sababu ya kusapoti wanawake wenzetu kile ambacho wanafanya. Kuna baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanahitaji kama msaada kwa namna moja ama nyingine, na sisi tukaona kwa sababu tunaweza, na kati ya vitu ambavyo walikuwa wanahitaji na sisi ni wazalishaji, tukaona tuwape support kwa namna hiyo.
Kwa sababu watu wengi wanatoa support kwenye timu, naona yani hamasa nje ni kwenye timu za kiume sana. Kwa na sisi tumejitoa kama hivi kuja kwa support timu ya kike.
Kwa upande wa wachezaji na benchi la ufundi, kocha Fatma ameshukuru wadau hao na kuwaomba Watanzania waendelee kuwaunga mkono.
Nachotaka kusema kwamba tunaomba washabiki kwa siku ya kesho wajitokeze kwa wingi pamoja na dada yetu Kajala hapa, nadhani ataita watu wengi zaidi watakuja kutuhamasisha ili tuweze kufanya vizuri.
Wakati huo huo, kocha mkuu wa Kilimanjaro Queens Bakari Shime amewaondoa hofu wa Tanzania kuelekea mchezo wa nusu fainali dhidi ya UGANDA utakaofanyika kesho katika uwanja wa Chamazi.
Naamini kabisa kwamba timu iko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho nusu finali, na tutaingia sasa kwa nguvu mpya kabisa kama ambavyo watu wenyewe nataka tufanye hiyo kazi ya nusu finali.
Na michuano ya Ruvuma Vijana Cup inatarajiwa kushirikisha mikoa ya Songwe, Mbeya na Iringa katika msimu ujao ili kuongeza wigo wa kuibua vipaji vipya vya soka. Hayo yamezungumzwa na muasisi wa michuano hiyo Ray Muhenga alipokuwa akipokea udhamini wa vifaa vya michezo kutoka kampuni ya kubashiri ya Mbet.
Kwa hiyo kiukweli kabisa, kwa namna ya pekee sisi kama mkoa wa Ruvuma au vijana wa mkoa wa Ruvuma tunawashukuru sana kampuni hii kubwa kabisa ya michezo ya kubashiri ya Mbet kwa moyo wao ambao wamekuwa nao wa kuhakikisha wanaendelea kusupport vipaji vya vijana wa Kitanzania.
Asante sana. Macho ya watu wengi, wadau wengi wa soka yapo katika mchezo wa kwanza wa kocha Jose Mourinho wa Tottenham Hotspur, ambapo timu yake itacheza na klabu ya West Ham. Edgar Kibwana ni mchambuzi wa michezo hapa Clouds, lakini haya ni maoni yake kuhusiana na mchezo huo wa kwanza wa kocha Jose Mourinho katika ligi kuu ya nchini England.
I say, nafikiri ni moja kati ya mechi ngumu sana katika jiji la London, hasa baina ya West Ham United dhidi ya Spurs, ambayo huenda watu wengi wakavutika nayo kwa sababu Jose Mourinho tangu kutambulishwa kwake na jana alizungumza na vyombo vya habari na dhamira yake kuhakikisha kwamba Spurs wanachukua ubingwa kwa msimu ujao, lakini kuona namna ambavyo wanawatoa katika nafasi ya 14 kwenda katika nafasi zile nne za juu ili kusudi wacheze Champions League. Mechi ngumu sana pale London Stadium. West Ham United hawajashinda tangu mwezi wa 9, tangu waifunge Manchester United mwezi wa 9 katika uwanja wao nyumbani.
Baada ya hapo wamekuwa na series mbaya sana matokeo. Lakini kwa upande wa Tottenham Hotspur nao pia tangu mwezi wa 9 katika ligi kuu ya soka nchini England ndipo ambapo wameweza kupata matokeo wakiwafunga Southampton, lakini baada ya hapo wamekuwa na matokeo mabaya sana. Unaweza ukaona ugumu wa mechi jinsi ulivyo. Lakini mechi ya kwanza kwa Jose Mourinho, namna gani kikosi chake atakavyokipanga, namna gani ambavyo atakuwa na approach nzuri kuelekea katika mchezo huo dhidi ya West Ham United ya Pellegrini ambaye yupo katika pressure kubwa sana. Kwangu mimi naiona kama ni mechi ambayo itakuwa na magoli na sitoshangaa mechi ikimalizika kwa sare, ingawa watu wengi watakuwa wanampa Jose Mourinho nafasi ya kushinda mechi yake ya kwanza, lakini naona West Ham United pia wanataka kuonesha kwamba hii ni London Derby, hii ni mechi kubwa, sio mechi ya kawaida, na hasa kwa kocha Pellegrini ambaye yeye amesema kwamba anaichukulia kwa umuhimu mkubwa sana mechi hii kwa sababu anajua attention itakuwa kubwa sana katika mchezo huu. Ukiangalia kwa upande wa West Ham United wana kikosi kizuri sana. Nafikiri mwalimu Pellegrini ni namna gani ambavyo anaweza karudisha hamasa kwenye kikosi chake. Wapo wachezaji wazuri sana sana kwenye kikosi hicho, akina Angelo Obinze Ogbonna, akina Cresswell, wapo akina Jack Wilshere, wapo akina Felipe Anderson ambaye hatumiki sana, lakini nafikiri ni wakati wa Pellegrini kumwamini na kumpa nafasi. Lakini kwenye ushambuliaji wapo kina Sebastian Haller, wana kikosi kizuri sana. Hapa katikati nafikiri hamasa ni ndogo kwa wachezaji, hata mbinu zake pia Pellegrini aziangalie ili kusudi West Ham wakarudi katika ushindani, kwa sababu wamewekeza sana na lengo la uwekezaji huo ni kucheza katika michuano ya Europa League ama Champions League. Lakini kwa upande wa Spurs wachezaji wote wamerejea, kasoro Hugo Lloris, goalkeeper huyo ambaye ataendelea kuwa nje, lakini wachezaji wengine wote nawaona wakiwa katika hamasa kubwa sana, na hasa kwa kujua fika kwamba kocha kama Jose Mourinho huwa anahitaji matokeo siku zote. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo kwa Spurs pia nao wamejiandaa kwa mechi hii, na ndio maana anasema kujiandaa kwa West Ham United na kujiandaa kwa Jose Mourinho na Tottenham Hotspur yake, nafikiri mechi inaweza nikaiweka katikati, ama option nyingine mechi itakuwa na magoli kwa sababu wote watakamiana, lakini bado mechi hii ni London Derby.
London Derby, lakini karata yangu mimi inaenda kwa Jose Mourinho katika mchezo wake wa kwanza. Mimi naitwa Jacob Mbuya kwa niaba ya Godfrey Kusolwa na timu yangu ya ushindi, timu yenye nguvu, timu yenye power kabisa, ambayo kesho tutaamka nayo pale katika viwanja vya Posta kwenye dansi la Fiesta. Kesho itakuwa ni kuelekea kwenye sikukuu kubwa ya tarehe 8, lakini kesho itakuwa ni kama sikukuu ndogo ya kufurahi, kufanya vitu vingi sana katika viwanja vya Posta. Hussein Miao anataka kunikumbusha itakuwaje tarehe 8.
Size yako.
Levels, baby.
Asante sana, mimi naitwa Jacob Mbuya, nikutakia usiku mwema. Endelea kuitazama Clouds TV.